Mtazamaji wa Bongo5 TV bwana, saa 10 na dakika 25 tukiwa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere International kuisubiria timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wameweza kutuwakilisha vema bendera ya Tanzania kule nchini Algeria baada ya kufuzu na kupata alama 8 ambazo zimetuwezesha kufuzu kwa fainali za AFCON 2024 kule nchini Ivory Coast. Nipo airport bwana, niko na wadau mashabiki wakubwa kabisa katika taifa hili wa Simba na Yanga, lakini kwa pamoja wamekuja kuisupport timu ya taifa. Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki, yupo na Simba Ulaya pasi milioni. Sasa
Waziri wa maji huyu, waziri wa maji.
Huyu waziri wako wa maji. Kwanza amekubali wewe ni waziri mkuu wa mashabiki.
Kwa najui muulize mwenyewe kwanza.
Bwana, unafahamu hilo, unaitambua?
Mimi waziri nawajua wako wawili, kuna naibu waziri na waziri mkuu basi.
Ndio.
Sasa huyu mwalimu Yanga mimi najua yeye mwalimu.
Ndio. Lakini unajisikiaje kuweza kuona mashabiki wewe, labda wengine wanaonaga bwana, labda nyinyi ni wapinzani sana, lakini mmekutana hapa pamoja na mnapiga story, mmejadiliana nini kuhusiana na timu yetu ya taifa kwa namna ambavyo imeperform, inaenda tena kule kucheza AFCON kwa mara ya tatu?
Ayote kwa yote, kwanza Isaya Dede Chumvi ambaye mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Ametuwezesha tukiwa kama mashabiki ambao tunaeleweka, tunajulikana kisasa kuhusu soka letu la mpira wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa kweli mimi nimefarijika sana. Unajua AFCON si masiala. Mimi katika kumbukumbu zangu 80 nilibahatika ile niko dogo dogo hivi, Peter Tino anatupeleka Lagos Nigeria, niliona tulivyoshangilia utafikiri kama mtu sumo ukota poche ambalo hata hujui mwenyewe nani. Kwa sasa ninaingia kwenye kumbukumbu zangu, yani ile kwamba nikiona tunapoingia kwenye AFCON hivi naona kuna kitu fulani kinanijengea kizuri sana. Nikiangalia mara kwa mara tatu na
Kwa maana yake vizazi vyote hivi umeshuhudia Peter Tino hiyo, ile akina Samatta na hii hapa nyingine ambayo tumefuzu jana.
Zote tatu, zote nimeshuhudia zote tatu nikiwa na akili zangu timamu. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo yani ndio maana umeniona nimekuja airport tangu saa 9 kasorobo, nipo nia na mazumuni katika kuja kuipokea timu yangu ya Taifa Stars. Kwa hiyo kwa kifupi nimefarijika sana, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Wewe ukitaka kujua kwamba ugumu wa kuingia AFCON, ziulize tu Niger na Uganda kwamba je, vipi imekuwa kwa vipi, ndio ataelewa. Unajua kila mtu na mtazamo wake. Algeria kama Algeria hakuna ambaye mtu alikuwa akitarajia kwamba labda kule tunaweza tukwenda kupata sare, lakini mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Target yetu sisi wa Tanzania wakae waelewe, ilikuwa sio kwamba tukacheze mpira mzuri tukapige pasi nyingi. Sisi wa Tanzania target yetu ilikuwa ni kuingia AFCON na kupata sare. Kwa hiyo tulikwenda kwa staili tunaijua sisi wenyewe.
Maana tulifanikiwa. Inaitwaje style?
Goma la vivu kucheza kwa vivu. Yani tulicheza kwa staili ya ile mpira wenyewe ulivyokuwa ukitakiwa kuchezwa, ngoma yenyewe ilivyokuwa inatakiwa kucheza. Sisi pale ilikuwa ni kupata sare. Wao wameuchezea mpira wao, lakini matokeo yake na uwanjani walikuwa wamejazana wao. Sisi tuko wachache tu.
Ile sema JKT nini uliwapa ile?
Ile ilikuwa pilau ya maka chumbani ya beba pilipili ya misumari. Yani walikuwa hawajaamini kitakachotokea. Hawajaamini, na ndio kama ulivyoona mashabiki wao walikuwa wanajua watatukosa shughuli za kutosha nini na nini, kosa kosa, wakarusha sana mivyupo, wamerusha lakini wapi? Mungu katujalia tumekwenda. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mama yetu ana kismati. Kwa mara ya kwanza tumeingia kwenye rekodi wa Tanzania tukiongozwa na rais mwanamke. Tumebahatika kuingia AFCON, AFCON, AFCON. Mimi mwenyewe Mungu akijalia, au kwa Kameruni si una wapi?
Ivory Coast mapema tu.
Ivory Coast na Kameruni si huyo? Lakini sana sana hapa mimi ushauri wangu tu wa bure. Wachezaji wetu waliopata bahati, watakayepata bahati kuitwa timu za taifa, wasiwe na uoga wa aina yoyote. Chini ya jua lolote linawezekana. Wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Tukijipanga kisawasawa, masiala masiala, kidole mwali kivika.
Mwalimu, nataka nifahamu kiupande wako umeipokeaje hii? Maanake tunaona timu zetu za club zinaweza kufanya vizuri, ligi yetu inakuwa nafasi ya 5, lakini tunaona na timu ya taifa sasa imeweza kufuzu sasa hivi. Maanake baada ya miaka 39 ile 2019, sasa hivi ikiwepesi kabisa tunaenda tena baada ya miaka michache tu hapa. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwanza kwa kipekee ni lazima tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anayofanya. Dr. Mama Samia ameweka pesa katika michezo na hii michezo ambayo imelipa. Na kwa kipekee lazima tumshukuru Rais Karia, ndani ya utawala wake mfupi ameonesha kuwa yeye ni rais wa namna gani. Timu ya wanawake imefuzu, timu ya wanaume imefuzu.
Young Africa imefanya vizuri, Simba imefanya vizuri na national team imefanya vizuri. Lakini kwa mchango mkubwa sana tuweze kuwasahau hao wadau ambao wako nyuma pazia, ambao wanachagiza. Tunasema njoni, njoni katika timu ya taifa tuunge mkono. Tumefanya kazi kubwa wote kwa ujumla. Na nyie waandishi kwa upande wenu lazima mchukue maua yenu. Mmefanya kazi kubwa sana kuitangaza hii national team na watu kuijua na kufahamu ambao yanaendelea. Sasa sisi hatukwenda kiurahisi. Yaani ukiwasikiliza watu ambao wanakuambia sio mfumo umebadilika, timu kwa rahisi. Hakuna kazi rahisi kwenda AFCON. Yaani hauwezi kuniambia Kenya atamani kwenda AFCON au Uganda atamani kwenda AFCON. Ni muda tu ambao ni wa Mungu na muda ambao tunasema kila siku ubora wa ligi yetu. Yaani ubora wa ligi yetu inazalisha watu bora zaidi ambao hata kwenda katika sehemu nyingine wanaweza kupambana wakafika mbali zaidi. Yaani leo unamuona kabisa Clement Mzize au unamuona Kibu Denis anapambana kabisa, unaona kabisa huyu ni mchezaji ameiva katika ligi bora. Sasa hii iwe somo kwa nyie wachambuzi na waandishi wengine, kwa sababu mimi muda wote nataka lawama kwa wachambuzi ambao najua ukisoma katiba ya Jamhuri ya Tanzania ibara 18 imetoa uhuru na mawazo, mtu kutoa mawazo yake, lakini hapo kwa national team wazo wanatakiwa liwe moja tu, kupigania nembo ya nchi, kupigania national team. Lakini kama waandishi, kama wachambuzi, mnakatisha tamaa Tanzania, mnasema vibaya timu ya taifa katika nchi ambazo zimeendelea kabisa, ambazo wako katika taifa watakupigania jambo lao. Alafu wewe unaita mambo masaa masaa katika national team, watu wanakuondoa, sio neno brother. Hii national team hii watu wameitukana sana, wapiga mikelele sana.
Kwa hiyo inakukera huo ukiona.
Mimi bahati mbaya wewe Sade unafahamu mimi nimetembea karibia nchi nyingi, nchi nyingi sana nimetembea, ninafahamu jinsi gani inakuwa jambo la taifa, watu wanakuwa wako serious na jambo la taifa. Lakini jambo la taifa watu wanaita mzaa mzaa, yani watu wanafanya masiala masiala, wanatafuta umaarufu katika jambo la taifa. Mimi kwa mimi binafsi linaniuma sana, kwa sababu nchi ambazo zimeendelea hawana upuuzi huu ambao wachambuzi na waandishi wachache wanafanya katika national team. Mimi inanikera sana. Sasa huu ni muda ambao tumetafuta kuni, muda wa chakula kiko jikoni. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan nafahamu na mimi najua za ndani kabisa atatuweka kule Ikulu. Wale ambao mnatoka national team hamtakuwa sehemu katika hii. Dokta kabisa Tulia Ackson, nimesikia barua, nimetumia barua kwa wamepewa mwaliko hawa wachezaji pamoja na mashabiki, twende bungeni na wachambuzi. Sasa nyinyi wachambuzi ambao mnatukana hamwezi kuwa sehemu ya hii.
Kwa tuandae suti.
Sasa suti Isa Dede, andaa suti mzee na tumbo. Yaani sio suti na tumbo.
Tumbo la maana gani hapo?
Tumbo mwanangu, si unajua chakula cha Ikulu, unajua chakula cha Ikulu tofauti na chakula kingine chochote. Yaani Ikulu unakuwa chakula kile ambacho kiko bora alafu na ulinzi. Wewe unaweza ukawa unakula tu dagaa zako lakini hauna ulinzi. Yaani unakula chakula alafu na ulinzi. Hiyo ni hazi kubwa sana. Lakini kwa kipekee mimi nafahamu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan tunaenda katika AFCON. Yeye haya mambo ndo anapenda mambo ya michezo. Hii ana mandege mengi sana. Sisi Sadede, sisi sio pasi milioni, sio Msalamu, sisi ndo mashabiki ambao tutaenda Ivory Coast. Ambao mimi nafahamu Dr. Mama Samia. Yaani mimi nachokwambia hiki. Kwa kama unasema vibaya mwanangu dege la mama utalipanda. Yaani mama anaweka mipesa, katoa milioni 500 kwa ajili ya hii timu kufuzu. Lakini mtu mmoja unakaa una chombo cha habari, unakatisha tamaa wa Tanzania, unakatisha tamaa timu ya taifa. Alafu baadaye dege la mama unataka kuleta passport yako. Tunakuchinjia mbali mwanangu.
Bwana nakushukuruni sana bwana Simba Ulaya pamoja na mwalimu.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Bwana, tupo hapa bado tunaendelea kuwasubiri mashujaa wetu ambao wameweza kufanya vizuri kule nchini Algeria baada ya kupata sare. Mchezo ambao ulichezeka kule bwana jana walitufurahisha sana kwa sababu tulikuwa na dhamira ya kupata pointi moja na tumeweza kufanikiwa katika lengo hilo ambalo kama sisi taifa, na tumeweza kufuzu kwa fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast.